اللهم افتح علينا فتوح العارفين بجاه خير الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi صلاة تقيمنا بنور العلم وترزقنا بها حسن الحفظ والفهم يا خبير يا عليم برحمتك يا أرحم الراحمين. إخوة الإسلام, mada iliyopita tulizungumza wanyama ambao kwamba wanaofaa kuchinjwa siku ya Eid. Tukasema wanyama ittifaqan wanaofaa kuchinjwa ni bahimatul an'am, kwa dalili ya aya ambao kwamba iko ndani ya Suratul Hajj, ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Tukasema bahimatul an'am ni al-ibilu walbaqaru walghanam. Na leo tutazungumza, naam, ikiwa ni al-ibilu walbaqaru walghanamu, je, wanapokuwa na miaka mingapi ndiyo wanaofaa kuchinjwa? Ulama wanasema al-ibilu ni pale anapokuwa na khamsu sanawatin, miaka 5. Albaqaru wanasema anapokuwa na sanatain, miaka 2. Alghanamu tunamkusudia mbuzi na kondoo wanapokuwa na mwaka mmoja. Na mwaka kwa ulama ni jambo ambayo kwamba limezingatiwa katika sheria, yaani mtu anapochinja na hakuzingatia mwaka, basi haitomtosheleza na wala hatohesabiwa siku ya Idi kuwa amechinja, kwa sababu al-Imamu Muslim amepokea ndani ya sahihi yake min hadithi Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, amempokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na huku akisema la tadhbahu illa musinnatan, musichinje illa mnyama ambao kwamba ana mwaka, yani amefikisha mwaka unaotakikana, kwa sababu tumesema ngamia awe na miaka 5 na ng'ombe awe na miaka 2 na mbuzi awe na mwaka mmoja. Sasa Mtume anasema la tadhbahu illa musinnatan, musichinje illa yule alofikisha mwaka wa kuchinjwa katika siku ya Eidul Udhiya. Na Mtume akatuambia illa an ya'sura alaikum, illa iwe ni nzito kwenu nyinyi, hamkumpata mnyama ambao kwamba amefikisha mwaka, basi ikiwa imekuwa nzito kwenu nyinyi, Mtume ametuelekeza akatuambia fat, au fadhbahu, chinjeni jadha'atan min adh-dha'ni, chinjeni jadha'atan min adh-dha'ni, jadha'a kutokamana na kondoo. Na jadha'atan, ulama ridwanullahi ta'ala alaihim wanasema kwamba jadha'atan ni yule ambao kwamba amefikisha miezi 6. Na hapa faida tunaopata, Mtume ametuambia jadha'atan min adh-dha'ni, hakusema jadha'atan min al-ma'zi, hakusema mchinjeni mbuzi alofikisha miezi 6, alisema kondoo alofikisha miezi 6. Bimaana mbuzi alofikisha miezi 6 hafai kuchinjwa. Kondoo alofikisha miezi 6 kwa dharura yafaa kuchinjwa, lakini mbuzi hafai. Na dalili ya maneno kama haya, Albara ibn Azib amesema katika hadithi ambayo kwamba ni tukufu, anasema kwamba dhaha khalul li, amechinja moja katika wajomba zangu, yuqalu Abu Burdata au yuqalu lahu Abu Burdata, akiitwa huyo aliochinja akiitwa Burda, Abu Burda.
Qabla sala, alichinja kabla ya kwenda kutekeleza salatul Eidul Udhiya. Baada ya kabla alipochinja kabla ya sala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamwambia huyu Abu Burda ambayo kwamba ni mjomba wa Albara ibn Azib, akamwambia shatuka shatu lahmin, mbuzi wako ni mbuzi wa nyama, nenda kamle nyama yake, nenda mbuzi yule uliomchinja ule wewe na watu wako, hujapata sunna ya leo kwa wewe umechinja, bimaana hutohesabika kwamba wewe umechinja. Kwa nini? Kwa sababu Abu Burda alichinja kabla ya swala, na sunna ni kuchinja baada ya swala, sio kabla ya swala. Alhasil, Abu Burda alipoambiwa na Mtume shatuka shatu lahmin, mbuzi wako ni mbuzi wa nyama, basi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inna indi dajinan jadha'atan min almazi. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimemiliki dajinan. Dajinan, unaporudi katika Fathul Bari wanasema kwamba dajinan ni yule mnyama ambao kwamba yuko nyumbani, amewalelewa nyumbani, hata wanzake wakienda kwenye malisho yeye hanabakishwa, haendi kwenye malisho, chakula chake huletewa pale pale nyumbani, yule ndiyo anaitwa dajinan. Sasa Sayyidi Abu Burda amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nimemmiliki dajinan. Dajin ambayo kwamba anasema ni jadh'atan min almazi, dajin ambayo kwamba ni mwenye miaka miezi 6 ambayo kwamba ni mbuzi. Yani maana yake mimi nimemiliki mnyama au mbuzi ambayo kwamba amefikisha miezi 6. Na sisi tumesema kwamba mbuzi miezi 6 huwa hafai kuchinjwa katika sheria. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia idhbahaha, mchinje. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika hadithi nyingine au shuruhi ya hadithi lau tasoma, huyo Abu Burda akamwambia ya Rasulullah, mimi nina mnyama namlelea nyumbani, na mbuzi namlea nyumbani, hatoki nyumbani, kwa ajili kama hiyo amenona vizuri kuliko hata wale mbuzi zangu ambao kwamba wamefikisha mwaka mzima. Basi huyo ambao kwamba yuko nyumbani pamoja kuwa anayo miezi 6 ni bora zaidi kuliko wale waliofikisha mwaka mzima. Mtume Abu Burda alipomwambia hivyo akamwambia idhbahaha, nenda kamchinje, walan yasluha lighairika, na wala haitosilihi kwa mwingine yoyote asiyokuwa wewe. Bimaana mwingine yoyote haruhusiwi kuchinja jadh'atan min almazi, yani mbuzi aliofikisha miezi 6 hafai kuchinjwa. Kondoo kama tulivyosema inafaa, lakini Mtume akamwambia kwa ajili ya dharura, na kusema Abu Burda kwamba mbuzi wake wengine wote wameshindwa na huyo ambao kwamba ana miezi 6 kwa ajili amenona sana na amewanda sana, Mtume akamwambia chinja, lakini wala yasluha lighairika, haitosilihi kwa mwingine yoyote. Na Mtume kisha akasema waman dhabaha qabla sala, yoyote mwenye kuchinja kabla ya sala akachinja ndiyo akaenda kuswali, Mtume anasema fa innama yadhbahu li nafsi, mtu huyu anajichinjia mwenyewe nafsi yake, itakuwa ni nyama ambayo kwamba anastahiki kula yeye na familia yake, hatohesabiwa kwamba amechinja siku ya Eid. Na Mtume akasema waman dhabaha, na yoyote mwenye kuchinja baada sala, baada ya kutekeleza salatul Eidul Udhiya, Mtume anasema faqad tamma nusuku, hakika mtu kama huyu ibada yake imetimia, ibada yake imekamilika. Wa asaba sunnatal muslimina, na mtu huyu amepata sunna ya Waislamu wote kwa sababu ya yeye kuchinja baada sala. Taban Katika hadithi kama hii, sehemu ambayo kwamba tunataka kutoa mahalu shahid, Mtume alimruhusu Abu Burda akamwambia mchinje mbuzi wa miezi 6, lakini ni wewe peke yako, kwa mwingine haistahiki, hastahiki kuchinja mbuzi aliofikisha miezi 6. Taban kuna wengine katika madhhabi yetu kama tulivyosema au kama ilivyosemwa katika sheria, ng'ombe yani al-ibilu anapokuwa na miaka 5 na ng'ombe anapokuwa na miaka 2 na mbuzi ni pale anapokuwa na miaka 1, ila kwa dharura. Kama kuna dharura mbuzi zako hawakufikisha mwaka, basi tunafaa kumchinja kondoo aliofikisha miezi 6, lakini sio mbuzi. Na unaweza kuuliza kuna utofauti gani mbuzi aliofikisha miezi 6 na kondoo aliofikisha mwezi 6? Kuna maneno mengi yameelezwa, lakini al-Imamu Shaukani anasema utofauti ni maneno ya Mtume. Mtume amesema tuchinje kondoo tunaweza kumchinja kondoo aliofikisha miezi 6. Hakutuambia tuchinje mbuzi ambao kwamba amefikisha miezi 6. Kwa fupi, utofauti ni ule, ni maneno ya Mtume, na sidhani kama kuna mtu atataka utofauti mkubwa baada ya maneno ya Mtume tayari kupita. Na insha Allah kwa haya machache tutakomeka hapa, na tunamwomba Allah atusamehe kama kuna sehemu makosa, na nyinyi mtusamehe insha Allah. Sisi kama tunavyosema siku zote twajaribu, na mwenye kujaribu huwa kupata kwake na kukosa kwake, huwa kupata kukosa ni mwingi zaidi kuliko kupata insha Allah. Na Mola atufungulie futuha al-arifin bijahi khairil anbiya wal mursalin, atupe ikhlasi, na akitutoa katika dunia atutoe ala kalimati tauhid, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin wal afwa minkum.